Mtazamaji mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka, yani ukiwa na shukrani katika maisha yako, katika moyo wako, maana Mwenyezi Mungu ameweza na kukubariki na siku mpya katika maisha yako. Hivyo basi ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Maana mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst.Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani yuko hapa tayari kabisa ili akaweza na kutunyunyizia baraka za Mwenyezi Mungu kupitia kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Karibia katika runinga yako ili tukaweza na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mungu.
Ni asubuhi nyingine njema ambayo ninakusalimu mtazamaji katika jina la Yesu. Matumaini yangu ni kwamba asubuhi hii umepokea baraka zake Mungu na hakika utazidi kuzipokea na hata kupitia kwa neno lake la siku ya leo. Karibu katika neno ili tukaweze kubarikiwa pamoja, nikijua ya kwamba neno hili litaweza kuwa la msaada kwako. Na tuombe ni kwa ajili ya neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru asubuhi ya leo. Ninasema asante ni kwa sababu ya kunipa baraka. Asante ni kwa sababu ya mtazamaji ambaye pia umemwamsha Mungu ishiye milele na ukazidi kumpa baraka ya uhai wa siku ya leo. Ninaomba ni kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana ninajua ndilo msaada, ndilo nguvu na uwezo katika maisha yetu ya kila siku. Ninaomba ili tunapoenda kulisikia likaweze kuwa baraka kwa mtazamaji, na Mungu wetu wa mbinguni likaweze kutujenga na hata zaidi na Bwana jinsi utakavyo. Inuliwa Bwana, imidiwa ni kwa maana unastahili, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba, amina. Neno letu la siku tutalisoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu kifungu cha 7. Nitasoma mstari wa 7 tufike mstari wa 12. Mathayo Mtakatifu kifungu cha 7 mstari wa 7 tufike mstari wa 10. Neno la Bwana linasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Basi yoyote mtakayo tendewa, mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana ndivyo Torati ya manabii. Mtazamaji mpendwa, lengo letu la siku ya leo ni juu ya usikome kuomba, usikome kuomba. Neno hili ambalo ninajua ya kwamba kila wakati tunapowaza juu ya maombi, tunajua ya kwamba maombi ni msaada sana kwa Wakristo, ni msaada kwa watu wale ambao wanamtumainia Mungu. Na ninajua ya kwamba mtazamaji unayenitazama asubuhi ya leo, ninajua ya kwamba unafahamu faida ambayo iko ndani ya kwa mtu yule ambayo anajua faida ya maombi kwake katika maisha yake. Ninajua ya kwamba unaelewa ya kwamba tunapoomba kila wakati, ni kweli ya kwamba katika maombi yetu tunahitajiwa kuwa na imani iliyo kamilifu. Tunahitajiwa kuwa na tumaini letu likiwa ndani yake huyu Mungu ambaye ndiye ambaye tunamuomba kila wakati. Tunaona Yesu Kristo yeye mwenyewe akifunza wanafunzi wake jinsi ya kuomba. Na anawaambia katika sala ya Baba, ile sala ya Bwana, anawafunza jinsi ya kuomba, akiwaambia kwamba kwa wakati mwingine tunashindwa na kujibiwa maombi yetu ni kwa maana hatujui kuomba. Na tunaona Yesu anapowafunza wanafunzi wake, anawafunza jinsi ya kuomba. Na katika lile sala tunaona ya kwamba ni sala ambalo lina ukamilifu, Sala ambalo lina utukufu wa Mungu, sala ambalo limejawa na kule kutubu, sala ambalo limejawa na kupeana mahitaji yetu mbele zake Mungu, na hata kumpa Mungu nafasi ya kwamba kwanza katika na hata mahitaji yetu. Neno letu la siku linatufunza jinsi ya kuomba. Tunaambiwa ya kwamba tuombeni na hakika tutaweza kupewa. Ninajua ya kwamba katika kule kuomba, mtu asipoomba akiwa na haja, ataweza kupokea haja ya moyo wake, ataweza kupokea kile ambacho anaomba. Hivyo basi asubuhi ya leo tunaambiwa ya kwamba tunapoomba tutapewa, tunapotafuta tunaweza kuona, na tunapobisha tunaweza kufunguliwa. Ninajua ya kwamba hakuna mtu ambaye hawezi enda mbele za Mungu na kuomba akiwa hana haja. Ninajua ya kwamba kila asubuhi unapoamka, wewe mtazamaji, unapowaza katika maisha yako, unaona ya kwamba haja yako ya kila siku, unapoomba huyu Mungu ataweza kukuonekania, ataweza kukujibu maisha yako, maombi yako. Tunaona ya kwamba maombi ni muhimu katika maisha ya Mkristo. Kwa maana unapoamka asubuhi ya leo, katika sala zako unaambia Mungu ni asante ni kwa maana umeamka. Unaambia Mungu ni asante ni kwa maana kuna mambo yaliyo mbele yako. Unaambia Mungu mahitaji yangu ni haya, kwa maana unajua ya kwamba maombi kwako ni muhimu. Na tunajua ya kwamba wale ambao hawaombi katika maisha yao wanaishi katika maisha ya shida. Kwa maana maombi ni kama ufunguo wa mambo yako ya kila siku. Maombi ni ufunguo wa mahitaji yako. Maombi ni ufunguo na hata katika afya yako. Kwa maana unapoomba Mungu, hakika Mungu anaenda kukuonekania. Mungu anaweza kukufungulia katika mambo ambayo unataka katika maisha yako. Kwa maana tunaambiwa ya kwamba kwa maana aombaye upokea. Hautaweza kupokea kama utaomba. Kwa maana atafutaye ataona. Hautaweza kuona kama utatafuta. Kwa maana abishaye atafunguliwa. Hapo tunaambiwa ya kwamba ni lazima ukaweze kulichukua hatua ya kuomba. Ni lazima ukaweze kuchukua hatua ya kutafuta. Ni lazima ukaweze kuchukua hatua ya kubisha ili ukaweze kufunguliwa. Mtazamaji wangu asubuhi ya leo, ina maana ya kwamba lazima uchukue hatua katika kila jambo. Unapoomba lazima hatua ikaonekane, na hatua ile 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 iko ni hatua ya kuwa na imani. Ninajua ya kwamba wakati mwingine tunapoomba watu wanatia shaka katika maombi yao. Mungu anashukia mtu yule ambaye ana shaka katika maombi. Ni lazima uwe na tumaini, ni lazima uwe na imani iliyo kamilifu wakati unapoomba. Kwa maana ukiomba ukiwa na shaka, nimekuambia ya kwamba maombi yako hayataweza kujibiwa. Nimekuambia ya kwamba maombi yako hayataweza kujibiwa. Utazidi kuomba kwa maana hujaelewa ni njia gani ambayo unastahili kuomba. Maombi yako hayataweza kujibiwa. Lingine ni lazima uwe na imani. Imani iwe nguzo la ombi lako. Imani ile ambayo uko nayo itaweza kufungua njia, itaweza kufanya maombi yako akaweza kujibiwa. Imani yako itaweza kukufanya wewe ukaweze kupokea jambo lile ambalo ulikuwa unaomba mbele zake Mwenyezi Mungu. Kwa maana tunaambiwa kwamba katika maandiko mtakatifu ya kwamba tunaulizwa, ni yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki atampa nyoka? Ni kweli sisi wanadamu, watoto wetu wanapotuomba vitu, hatuwezi kuwapea watoto wetu mambo ya vitu ambavyo ni mbaya. Na hata kama sisi, kama Biblia inasema kwamba kama hivyo sisi tulio waovu tunaweza kuwapea watoto wetu vitu vizuri, je, si zaidi sana kwa Baba yetu aliye juu mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Mungu wetu aliye juu mbinguni ataweza kutupa mema sisi wote, sisi wale ambao tunamuomba. Kwa maana Mungu aliye juu mbinguni anapendeza sana anapokuona wewe ukiwa na imani, unapomuona hakika anakupea kile ambacho kinakufaa. Kama baba atampea mtoto kile anachomuomba, Mungu wetu aliye juu mbinguni ni zaidi ya hayo. Atakupa kile kitu ambacho unamuomba, lakini lazima ukuwe na imani. Lazima ukuwe umeondoa shaka katika maisha yako. Lazima uwe umeondoa shaka katika maombi yako. Lazima uwe umeondoa na hata hofu katika maisha yako. Kwa maana unapofanya hivi mbele zake Mwenyezi Mungu, anaweza kukupea kile ambacho unamuomba. Tunaambiwa kwamba kila kitu tukiomba tukuwe na imani.
Unapoomba imani iwe ndilo nguzo, nimezidi kusema hivyo, imani iwe ndilo nguzo, kwa maana ukiwa na imani ndani yake Mungu utaweza kukipokea lile ambalo unalihitaji katika Mungu. Kwa hivyo basi tuambiwa kwamba basi yote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana ndivyo Torati na manabii. Unavyotaka kutendewa na Mungu, hata wewe watendee wengine hivyo. Kama unaomba Mungu aweze kukujibu maombi yako, na hata hivyo wacha maombi yako kwa wengine yakaweze kuwa mazuri. Tuwatendee watu wengine mema, tuwatendee watu wengine mazuri, tuwafikirie watu wengine mazuri. Hata hivyo Mungu wetu aliyekuwa juu mbinguni ataweza kututendea, kutufanyia na hata mema zaidi vile tunavyotendea wengine. Unapoomba, ombea wengine mema. Unapoomba, ombea wengine wakakuwa na maisha mazuri. Unapoomba, ombea na wengine kuinuliwa na hata Mungu aliye juu mbinguni, kwa maana unavyoombea wengine mazuri, hata hivyo Mungu ataweza kukuonekania. Tenda mema kwa wengine, ombea wengine mazuri, watendee wengine mema, na hakika ninajua ya kwamba hata kwako itaweza kuwa hivyo. Wacha mpendwa wangu asubuhi ya leo, neno hili likaweze kuwa baraka kwako. Zidi kuomba, usikome kuomba, omba kila wakati, kuwa na imani, ondoa shaka katika maombi yako, na hakika utaweza kuona msaada wa Mungu uliye juu utaweza kuwa kwako katika njia ambayo inafaa. Bwana akuonekanie na akaweze kukubariki na akabariki neno lake asubuhi ya leo. Amina. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako. Asante ni kwa sababu ya mtazamaji ambaye ninajua ya kwamba ameweza kulipokea hili neno. Ninaomba Bwana likaweze kuwa baraka kwake kila wakati anapoomba, anapokukulilia Mungu ishe milele, enda ukaweze kusikia maombi yake na akawa na imani na akaondoe shaka wakati anapokuomba. Na ninajua ya kwamba Mungu ishe milele utaweza kumuonekania na utaweza kubariki katika mahitaji yake, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na hata kushukuru. Amina. Bwana akubariki na uwe na siku njema. Asante.
Usikome kuomba. Hakika tusikose na tusichoke kuomba Mwenyezi Mungu. Tumefundishwa na tukaona ya kwamba maombi ndio nguzo ya Mkristo. Katika maisha ya Mkristo tunahitaji kuomba kila wakati. Na wakati ambapo tunaomba tunafaa kuamini kwamba kile ambacho tumeweza na kuomba hakika tutaweza na kutendewa, tutaweza na kubarikiwa nacho. Maana neno la Mwenyezi Mungu likatuambia ya kwamba yani wale ambao huwa wanaomba wanapata, wakitafuta pia wanapata, wakimbisha mlango huwa wanafunguliwa. Kuna haja ya kuendelea na kusimama imara na kuendelea na kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ataweza na kutendea. Imani yetu iendelee na kuongezeka siku baada ya nyingine, na tusiwe watu ambao ni wa kuyumbayumba. Tuendelee na kuamini kwamba Mwenyezi Mungu atatenda, lakini sio kutia shaka katika kile ambacho tunaomba. Ukiweka na ukitia shaka katikati ya maombi yako, yani hautaweza na kujibiwa, lakini ukiamini kwamba utatendewa, hakika utaweza na kutendewa. Kuwa na wakati mwema na uwe na siku njema, na Mwenyezi Mungu akutangulie katika kila njia. Bye bye.